Nasaha24 TV.
Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu ya leo nitazungumza mitaji minne ambaye kila mmoja wetu amepewa huo mtaji, amepewa mtaji na Mola wake, na mtaji huo baada ya kupewa ataulizwa kesho siku ya Kiyama, tulikupa mtaji wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, naomba ulete mrejesho, na mimi ndio odita mkuu mwenyewe, Allamul Ghuyub, nafahamu mambo ya ghaibu. Nilikupeleka duniani kwa sababu maalum, na hizo sababu nilizokupelekea nilikupa na mtaji. Sasa naomba faida ya kile ambacho umekwenda kukifanya duniani. Ayuha ahiba, leo nitazungumza mitaji minne tuliopewa. Hakuna aliyopendelewa akaongezewa, wala hakuna alionyimwa akapunguziwa. Elkullu, sote katika sisi midhani tupo katika hii surface ya dunia, wote tumepewa mitaji hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuwe miongoni mwa watu ambao wakiambiwa qala Allahu wa qala rasulu wanasarenda, wanakubali na hawana hiari ya kusema kwamba hili nalichukua ama hili silichukui. Midhani wewe ni muumini, unajisukuma kwa nafsi yako, umeacha shughuli zako na umejitambua nafasi yako, basi ukiambiwa qala Allah wa qala rasulu, hakuna hiari ya kufuata ama ya kutokufuata. Sasa hiari hii tunajipa tu wenyewe kwa sababu ya matashi ya nafsi zetu, lakini kwa uhakika baadhi ya mambo kwa waumini yamewekwa kwamba sio hiari. Ikiwa ya uchungu meza, ikiwa ni tamu meza, ikiwa ya uchachu meza, na ndio tiba yako. Ni wangapi kipindi cha nyuma walikuwa wameingiliwa na maradhi ambayo dunia ilitikisika, na watu walitafuta dawa za kila aina, na watu walikunywa dawa za uchungu mpaka zingine mtu ilikuwa zipiti kwenye koo, lakini kwa sababu ya mustakbali wa afya yake alilazimika kuimeza hiyo dawa, na baada ya kuimeza leo wengine tunaona bado wapo. Kwa hiyo hata kwenye dini mara nyingine jambo linakuja, amri inakuja ni ngumu, meza ndugu yangu, kwa mustakbali wa kesho yako. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, na kila nafsi ya mtu itazame kesho yake, wala isitazame leo yake, wala isitazame juzi yake, itazame kesho. Kesho ndipo tunapoelekea. Macho yetu yamewekwa mbele, tuone mbele. Pua yetu imeelekezwa mbele, tunuse mbele. Mdomo wetu umeelekezwa mbele, tuzungumze na watu wa mbele. Huko nyuma hatuna habari nako, hatuna habari nako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha hizo fursa tulizopewa, na mimi leo naitumia fursa hiyo kuikumbusha nafsi yangu na kuzikumbusha nafsi zenu juu ya fursa ya mitaji tuliopewa. Mtaji wa kwanza ni umri wako. Mtaji wa kwanza tuliopewa ni umri wako. Ahibati fillah, umri ndio mtaji namba moja wa maendeleo yako ya kidunia na ya akhera. Umri wako, usiudharau umri. Ya man kullifta bil amri, ewe ambaye umekalifishwa na mambo yote ya kisheria toka umeweza kubalee mpaka sasa ulipo, umri wako ndiyo mtaji wako. Ikiwa kuna jambo jema inatakiwa ulifanye, inategemea na umri wako. Ikiwa kuna mabaya umeyafanya, ni kwa sababu ya umri wako unao. Ndugu zangu katika imani, umri ni jumla jamala, lakini umri unaanzia sekunde. Umri wako unaenda kwenye dakika, dakika inatengeneza lisaa, lisaa inatengeneza Nitawauliza wale watu wadau, wale waliopokea ujumbe kutoka kwa mitume, nitawauliza. Ambapo sisi tumepokea maagizo, maelekezo kutoka kwa mitume kwa jinsi ambavyo Allah anataka sisi tufanye. Wala nasalanna alladhina ursila ilayhim, ursila ilayhim ndio sisi mitume wametumwa kwetu sisi, tutaulizwa, je, alam yaatikum nadhirun, hawakuja hapo duniani waonyaji? Nimewatuma mimi mwenyewe Allah, wakaishi pamoja nanyi, wakala pamoja nanyi, mkakatazwa kadha wa kadha wa kadha. Alam yaatikum nadhirun? Majibu yatakuwa bala qad jaana nadhirun. Majibu yatakuwa hapana, walikuja, tuliwasikiliza na tukawasikia, tukawapuuza. Tuliona ni watu ambao wamekosa biashara ya kufanya, tuliona ni watu ambao wamekosa kazi ya kufanya, na ndio mitume walipopata dhima madhila katika nafasi zao. Wako walioambiwa hawa ni wachawi tu, msiwasikilize. Wako walioambiwa hawa ni wenda wazimu, wamekosa cha kufanya. Wako walioambiwa hawa ni maskini, mafakiri, hawana cha kufanya, ndio maana wanazungumza habari ya Mungu ya Mungu ya Mungu, kwa sababu hawana mambo ya kuyafanya. Mitume waliambiwa hivyo, mitume walikejelewa hivyo, na baadhi ya aya zikashuka kuelezea kejeli walizofanyiwa mitume wa Allah. Walivumilia hizo kejeli, lakini mwisho wa siku wao ndio watakuwa kwenye daraja kubwa na wale watakaoweza kuheshimu mitume hao. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambao wanawakubali na kuheshimu na kuyachukua maagizo ya mitume wetu wote waliotangulia alayhi salatu wassalam. Mtaji wetu ni umri wetu, umri ndio kila kitu. Katika Suratul Hijr Allah subhanahu wa ta'ala akasema baada ya ile Suratul A'raf aliposema fala nasalanna alladhina ursila ilayhim, tutakuulizeni nyinyi mliowapokea mitume, je, mlifikishiwa? Lakini sio nyinyi tu, wala nasalanna almursalina, hata mitume hawatosalimika, nao pia tutawauliza, tuliwapa ujumbe mliufikisha? Wataulizwa wao na tutaulizwa sisi. Haikutosha, katika Suratul Hijr aya nambari 92 mpaka 93 Allah anasema fawa rabbika, na apa, na Allah akiapa ni jambo zito. Fawa rabbika, na apa kwa Mola wako ambaye yeye mwenyewe ndio Mola mwenyewe, yeye mwenyewe anaapa, na Allah anaapa kwa chochote akitakacho, lakini wewe binadamu huruhusiwi kuapa kwa chochote ukitakacho, bali kiapo chako uape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaiapia nafsi yake, falirabbika fawarabbika wala nasalannahum ajma'in, tutawauliza wote binadamu wote, wala nasalanna amma kanu ya'malun, kwa yale yote walikuwa wakiyafanya duniani. Ndugu zangu katika imani, mtaji wa kwanza ni afya yako. Mtaji wa kwanza ni afya yako. Midhali upo basi jali afya yako. Mtaji wa kwanza ndani ya afya ni umri wako. Umri ndio rasilimali pekee ambayo utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya umri wako. Na hadithi ya Al-Bazzar ambayo imepokewa na Tirmidhi na Imam Majah, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasemaje Abdullah? La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba'in, an umrihi fima afna, an umrihi fima afna. Jambo la kwanza siku ya Kiyama kuhusiana na mtaji tuliopewa wa umri, la mwanzo litakaloulizwa kabla unyayo haujainuka kwenda kwenye mahshar, kwenda kwenye viwanja vya hisabu, kwenda kuambiwa nenda peponi ama nenda motoni, kabla hujainua mguu wako, satusal arba ashiyain, utaulizwa mambo manne. Miongoni mwa mambo hayo manne, an umrihi fima afnahu, umri wako uliumaliza kwenye mambo gani? Hilo la kwanza hilo. Lazima tuandae Fillah, lazima tuandae majibu kutokana na swali hili kwamba umri wetu tuliumaliza kwenye mambo gani. Ukiwa umeumaliza umri wako kwenye mambo ya kheri, mambo ya taa, mambo ya sala, mambo ya zaka, al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari, birrul walidain, al-yatama, al-masakin, umejali maisha yako yote, uliangalia ya kwako ukayaangalia na ya wenzako, baada ya kupokea maagizo kutoka kwa Allah. Anta min alfaizin, anta min almuflihin, anta min as-sadiqin, anta min alladhina, anta min alladhina, wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao watafufuliwa, min as-siddiqina washuhada wasalihuna wa hasuna ulaika rafiqa, marafiki zako watakuwa ni hao. Ndugu zangu katika imani, umri huu kuna watu wanaotumia kwenye maasi, kwenye shahawat, kwenye laghau, kwenye mambo ya starehe, mambo ya kuangamiza nafsi yake, ya kuangamiza familia yake, mambo ya kuangamiza taifa lake. Mali, wale walioruzukiwa mali, mali hizo mmepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hujaipata kwa elimu yako, kwa sababu wako wenye elimu kubwa kuliko wewe. Hujaipata kwa ujanja wako, kwa sababu wako wajanja kuliko wewe. Hiyo mali hujaipata kwa ujana wako, kwa sababu wako vijana wana nguvu kuliko wewe. Hiyo mali hujaipata kwa sababu ya busara na hikma. Hapana, wako wenye busara wenye hikma kuliko wewe. Lakini kwa nini wewe umepewa na mwingine haujapewa? Ni kwa sababu wewe umeonekanwa na aliyekuona ni Allah kwamba anafaa kupewa majukumu haya, na majukumu yale yataenea kwa watu wengine, wewe. Kwa hiyo miongoni mwa mitaji minne ambayo tumepewa katika hii dunia ni mtaji wa mali, na huu mtaji wa mali hawajapewa wote, wamepewa wachache kwa lengo kwamba nguvu iweze kubalance, wapatikane wale wenye mali na wapatikane wale watakaoajiriwa ili walipwe kutokana na hiyo mali. Allah angeweka watu wote tuna mali, wote ni matrilionea, nani leo atafanya kazi zetu? Nani leo utamwajiri kwamba wewe kaa hapa nitakulipa? Dunia itasimama kwa sababu watu wote wana uchumi wa kutosha, wako sawa. Hii balance Allah aliyoiweka kwamba huyu mmoja awe na kampuni, alafu wengine waajiriwe waje wafanye kazi kwenye hiyo kampuni, halafu walipwe mshahara kutokana na ile mali. Hii ndio sawa na ndio utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukae tukijua katika hii dunia watu wote hawawezi wakawa na mali abadan. Tukae tukijua watu wote hawawezi wakawa mashehe abadan. Tukae tukijua kwamba lazima pawe na categorization za watu kutokana na nafasi zao, ili watu wategemeane, dunia iendelee. Daktari naye ana bilioni zake pale, na wewe mke wako ni mjamzito, utampeleka kwa nani amfanyie operation? Tayari hela anayo. Kwa hiyo yeye kubaki kwenye ile kazi ni kwa sababu pia anatafuta hiyo mali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtaji wa mali ni kitu cha msingi sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye Qur'an, famshu fi manakibiha, tembeeni katika kona na ncha zote za dunia, tafuteni mali kwa njia ya halali ya sheria, mkiipata kuleni hizo mali zenu ni za kwenu na wale wote ambao wamezungukwa pembezoni mwao, kulu, kuleni. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuleni vilivyokuwa halali mlivyoruzukiwa. Kama hauna kazi ya kutafuta hiyo mali, utakula nini kilichokuwa cha kizuri? Bali utakula vilivyokuwa vibaya mara nyingine. Ndugu zangu katika imani, mali ni mtaji. Sasa angalia katika huu mtaji kuna maswali mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika ile hadithi tuliyoitaja kwamba utaulizwa an umrihi fima afna, Umri wako umeumalizaje katika mambo gani? Wa an ilmihi madha amila bihi, elimu yako umeifanyia kazi gani na watu wamenufaika vipi? Wa an, na kutokana na shababika, ujana wako, madha fima amlaita, umeuchakaza kwenye mambo gani? Jambo la nne akasema wa an malika, na hili utakuja kuulizwa kwa sababu ulipewa duniani, utaulizwa siku ya Kiyama. Wa an malika, mali yako, min aina iktasabta, kwanza umeichumaje, wa fima anfaqta, pili umeitumiaje. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atuwafikishe tupate mali za halali na atuondoe katika machumo ya haramu. Machumo ya haramu yako mengi na watu wamejikita humo.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.